بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. حكم الصلاة في المقبرة، حكم ya kusali makaburini, hukumu ya kusali makaburini. Uislamu unasemaje watu katika maeneo yenye makaburi wakawa wanafanya sehemu ya kusali au ikawa kuna msikiti upo katika makaburi? Hukmu salati fi almaqbara aqwalu kathira, والقول الراجح في هذه المسألة أن الصلاة عند القبور محرمة. Kauli nyingi na kauli yenye nguvu katika masala haya kwamba kusali makaburini ni jambo liloharamishwa, la tajuzu, haifai, liquwati aladilla, kwa nguvu ya dalili zilizokuja. Wa idha kana alqawlu arrajih huwa tahrimu as-salati fi almaqabir linnahi an ittikhadhi alquburi masajid, na itakapokuwa kauli yenye nguvu ni kuharamisha kusali makaburini kwa lile katazo lilokuja la kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti, hal takunu salatu hina idhin batila au sahiha? Je, sala katika muda huo sasa mtu akisali sala hiyo katika makaburi itakuwa sala yake ni sahihi au batil? Ikiwa mtu ataisali sala hiyo, sala yake itazingatiwa ni sahihi au batil. Wa qawlu Shafi'iyya wa ghayrihim anna as-salata la tasihhu fi al-maqbara, kauli ya Mashafi'i na wengineo kwamba sala haisihi makaburini. واختلفت الرواية في ذلك عن أحمد, نزكبشان رواية katika hilo kutoka al-Imam Ahmad, anna salata fi al-maqbara sahiha ma'a at-tahrim. Kauli ilokuja ya kwanza kwamba sala makaburini ni sala ambayo sahihi pamoja na kwamba kuna haramishwa jambo hilo, lianna an-nahya lima'na fi as-salati ashbahu al-musalli wa fi yadihi khatam min dhahab. Anasema kwa kuwa katazo la maana lipo katika ile sala, ashbaha almusalli, katazo limeshabiana na yule musalli mwenye kusali, wa fi yadihi khatam min dhahab, mtu ambaye anasali mkononi mwake ana pete ya dhahabu. Mtume amekataza mwanamume kuvaa dhahabu. Qala, anasema inna salata fil maqbara la tasih. Pia kauli ya pili wakasema kwamba kusali makaburini haisihi. Kauli ya mwanzo anasema panasihi, lakini mtu anapata dhambi na ni haramu. Mfano wake ni kama vile mtu aliyesali akiwa mkononi mwake ana dhahabu, mwanamme aliyakuwa pamekatazwa mtu kuvaa dhahabu. Kwa hiyo katazo lilokuja la kuvaa dhahabu haliifanyi sala ya mtu kuwa ni batil. Kwa hiyo wao wakasema hivyo kwamba mtu akisali kaburini anapata madhambi, lakini sio kwamba sala yake ni batil. Hiyo ni kauli ambayo inatajwa kwa Imam Ahmad. Na kauli ya pili wakasema inna salata fi al-maqbara la tasihhu in alima an-nahya wa illa sahhat. Kusali makaburini, Imam Ahmad kauli ya pili anasema akisali makaburini mtu sala yake haisihi kama atatambua katazo ya jambo hilo, wa illa sahhat, na kama hajui basi sala yake ni sahihi. وهناك قول أيضا ثالث أن الصلاة في المقبرة لا تصح بحال. Na ipo kauli ya tatu kwamba kusali makaburini haisihi sala hiyo kwa hali yoyote. Qala Ibn Muflih, anasema wa hadha ashhar wa asahhu fi al-madhhab ikhtarahu al-ashab, wa hadha ashhar wa asahhu fi al-madhhab ikhtarahu al-ashab. Na kauli hii Ibn Muflih anasema ndio kauli mashuhuri zaidi na ndio iliyo sahihi zaidi katika madhhab ya Imam Malik, na ndio waliochagua wale maulama wa madhhabu hayo. Qala Ibn Hazm, qala Ahmad ibn Hanbal, man salla fi maqbaratin au ila qabrin aada abada, yule ambaye atakayesali katika makaburi, msikiti upo katika makaburi au msikiti ndani yake kuna kaburi, au ila qabrin, au akasali kulielekea kaburi, akasali kwenye msikiti ambao mbele yake kuna kaburi, aada abadan, ataikariri sala hiyo milele, maana haitokubaliwa sala yake. Wa hadha alqawl huwa arrajih, na kauli hii ndio yenye nguvu, lianna salata ibadatun waqad ata biha almusalli ala alwajhi almanhi anhu falam tasihha, kwa kuwa sala ni ibada na yule aliyeisali ameitekeleza ibada hiyo katika namna iliyokataza, Kwa hiyo haitosihi sala yake, kasalati alhaidh, kama vile sala mwenye hedhi, wa saumiha, na kufunga kwake. Hadhihi almas'alatu binisbati as-salati fi almaqabir, haya ni masala kwa mnasaba wa kusali makaburini. Na leo mingi katika miji utakuta misikiti katika miji yetu mbele yake kuna makaburi au katikati ya makaburi au pembezoni mwake mna makaburi. Jiepushe Muislam kusali na misikiti hiyo, na tumeona kauli za Mashafii kadhalika za wanavyuoni wengine Mahanabila na wengineo kwamba kauli iliyokuwa sahihi ni kutosi sala yako. Kwa hiyo usifanye ubishani wala ukaidi ukasema hawa ni mambo ya mawahabi, wamekuja dini mpya. Haya yamezungumzwa miaka hiyo na kana Ibn Hazmi, Ibn Muflih na wengineo katika maulama wa Kishafii ambao katika miji yetu watu wanajinasibisha na wao. Qala mas'alatu salati ala aljanaza fi almaqbara. Sasa hapa kilichokuwa na kizungumza sasa hivi chengine ni kusali sala ya jeneza makaburini. Kuisali sala ya jeneza makaburini ni tofauti na masala ambayo tulikuwa tukizungumza mwanzo. Mwanzo tunazungumza kusali sala ya kawaida wapi? Makaburini au katika msikiti wenye kaburi. Kadhia ambayo tuko nayo sasa tunazungumza salatu ala aljanaza fil maqbara, kumsalia maiti makaburini. Al-aula fi salati ala aljanaza an yakuna dhalika fi musalla aljanaiz, kilichokuwa bora katika sala ya jeneza iwe sala hiyo ni katika musalla, sehemu ya kusalia maalum ambayo panasaliwa maiti. Tilka sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam wa hadiyuhu wa adatuhu. Kufanya hivyo kuandaa eneo uwanja maalum ikawa watu wanasalia maiti ni mwenendo wa Mtume na uongofu wake, yani historia yake. Watajuzu salatu ala aljanaza aidan fi almasjid, lakini pia si bid'a wala si haram, inajuzu kusaliwa sala ya jeneza msikitini. Watajuzu aidan fi kulli makan tajuzu fihi sala, na pia vile vile inajuzu katika sehemu yote ambayo panasihi ndani yake sala. Iktalafa alulama fi hukmi salati ala aljanazati fi almaqbara, wanavyuoni wametofautiana juu ya hukumu ya sala ya jeneza makaburini katika kauli mbili ambazo ni mashuhuri. Minhum man qala anna salata ala aljanaza fi almaqbara muharrama la tajuz, wako waliosema kwamba kusalia maiti, kusalia jeneza makaburini ni haram, haifai. Wa ilayhi dhahaba jama'atun min alhanafiyya walmalikiyya wa huwa madhhabu ash-shafi'iyya wa riwayat fi madhhab alhanabila, wastadallu bi'umum alahadith, na wakategemea dalili ujumla wa hadithi alwarida zilizokuja fi nahi ani salati, katika kukataza kusali fi almaqbara makaburini, ka hadithi Abi Sa'id qala sallallahu alayhi wasallam, kama hadithi Abi Sa'id Mtume anasema al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbara wal-hammam, ardhi yote ni msikiti, sehemu ya kusalia isipokuwa makaburi na vyoo. Wa hadithi Anas radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an yusalla baina al-qubur, Mtume amekataza kusali baina makaburi. وهكذا جاءت الأحاديث والآثار عن الصحابة التي تدل على منع على الجنازة في المقبرة. Na hivi hivi imekuja pia hadithi na athari kutoka masahaba zenye kujulisha katazo la kusalia jeneza makaburini. Lakini jaat baadhi alahadith allati tadullu ala jawazi wa mashru'iyyati salati aljanaza fi almaqbara, lakini pia zimekuja baadhi ya hadithi zenye kujulisha juu ya kujuzu na kuwekewa sheria kusalia jeneza makaburini. Hadha alqaulu athani, kauli hii yenye kusema kwamba inafaa ni kauli ya pili, wa huwa qawlu inda alhanafiyya walmalikiyya wa huwa almadhhab inda alhanabila wa ilayhi dhahaba aldhahiriyya, na madhhab wa hanabila na wameenda madhahiriyya, wa huwa alqawlu arrajih, na hiyo ndio kauli yenye nguvu fi hadhihi almas'ala, anna as-salata ala aljanaza fi almaqbara jaiza, kwamba kulisalia jeneza makaburini au mtu ambaye tayari kishazikwa ukaenda kumsalia katika makaburi ni jambo lenye kufaa. Kwa nini tunazungumza kwamba hichi ni kitu chenye kufaa? Ushahidi wake uko wapi? Awalan fi'li nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kufanya kwake Mtume. Kwa hiyo tukishakuwa na uhakika kwamba Mtume amefanya, hatutazami kauli ya huyu wala madhehebu yale wala shekhe yule. Fa innahu salla ala almayit fi qabrihi wa huwa fi almaqbara, Mtume alimsalia maiti kaburini kwake akiwepo katika makaburi, kama jaa dhalika fi hadithi Ibn Abbas wa Abi Huraira wa Anas wa ghairihim, ahadithun sahiha Kama ilivyokuja katika hadithi Ibn Abbas na Abu Huraira na Anas na wengineo, hadithi sahihi. Wa hiya adillatun wadiha ala jawazi salati aljanaza fi almaqbara, nazo ni dalili za wazi juu ya kujuzu kulisalia jeneza katika makaburi. Wa anna almaqbara mahallu lisalati ala almayyit, na kama makaburini ni sehemu ya kumsalia maiti, sawa kana fi qabrihi am kharija, awe huyo maiti keshazikwa katika kaburi lake au bado hajaingizwa katika kaburi, yuko nje ya kaburi. Hadha alfi'lu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam takhsisun linnahi ani salati fil maqbara. Kwa hiyo hili tendo alilofanya mtume litahusisha lile katazo lilokuja watu kusali makaburini. Amesema Ibn Hazmi baada ya kuzitaja taja zile hadithi zenye kukataza kusali makaburini, akasema wa kullu hadhihi al-athar haqqun, na athari hizi zote ni haki. Fala tahillu salatu haithu dhakarna, haifai sala pale tulipopataja, illa salata aljanaza, isipokuwa sala ya jeneza. Fa innaha tusalla fil maqbara, hiyo inaswaliwa makaburini. Kadhalika aidan min aladillati fi'lu salaf as-salih min as-sahaba wat-tabi'in, hivyo hivyo pia katika dalili kufanywa na wema waliopita, yale matendo ya wema waliopita katika masahaba na matabi'i. Ametaja Nafi' anasema sallaina ala Aishata wa Ummi Salamata wasata al-Baqi' baina al-qubur, tulimsalia mama Aisha na Ummu Salama katikati ya Baqi' baina makaburi. Qala, anasema wal imamu yawma sallaina ala Aisha, na imamu wakati tunamsalia Aisha Abu Huraira. Wa hadhara dhalika Ibn Umar, aliulizwa nani alikuwa imam kipindi hicho, akasema tulimsalia aliyekuwa akitusalisha Abu Huraira, na akahudhuria Ibn Umar, na ni masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hizi athari ambazo tumezitaja, ambaye amezitaja Abdurrazzaq fi musannifi, katika musannafihi kwa isnadin sahih, na akasema Ibn al-Mundhir wa kana Umar ibn Abdul Aziz yaf'alu dhalika, Umar ibn al-Aziz alikuwa akilifanya jambo hilo. Kwa hiyo haya ndio ambayo aliyafanya. Hadha fa'alahu ithnain min kibari sahaba, haya yamefanywa na wawili katika masahaba wakubwa, wamemsalia Aisha na Ummu Salama, nani? Abu Huraira na Ibn Umar. Na Abu Huraira na Ibn Umar walihudhuria, hadhara as-salat ala Aisha wa ala Ummi Salama wasata al-Baqi' baina al-qubur, walihudhuria sala yake Aisha na Ummu Salama katikati ya Baqi'. Baqi' ni sehemu ambayo ziko watu katika mji wa Madina, katikati ya makaburi. Fi'lu ithnain min kibari sahaba, tendo la wawili katika masahaba wakubwa. Wa fi'lu al-khalifa min khulafa'i al-muslimin, na lile tendo la khalifa katika khulafa'i al-muslimin Umar ibn Abd al-Aziz. والصحابة صلوا على الجنازة أم المؤمنين، لما صحابة وكم صلي جنازة إلى أم المؤمنين وسط القبور بالبقيع، ولم ينقل عن أحد من الصحابة، نوالها pajanakiliwa kutoka kwa yote katika masahaba, mimman hadhara dhalika, katika wale ambao walihudhuria katika hilo, nahyun au mukhalafa, ambaye yeye amekataza au akaenda kinyume na wale masahaba wenzake. Fa huwa iqrarun mimman hadhara biljawaz, kwa hiyo huku ni kukiri wale waliohudhuria kwamba jambo hili linajuzu. Hadha huwa arrajih fi hadhihi almas'ala, hii ndio kauli yenye nguvu katika mas'ala haya. As-salatu ala aljanaza fi almaqbara, kusalia jeneza makaburini, mustathnatu min an-nahi ani salati fi alqubur, ni jambo lilovuliwa katika lile katazo la kusalia makaburi. Katazo lilokuja kusalia makaburi, kusali kwenye makaburi, pametolewa ndani yake kumsalia mtu ambaye ashafariki katika makaburi au tayari kishazikwa katika lile kaburi. Kwa hiyo hii ni masala muhimu mtu kuyafahamu na akazielewa hadithi, kila moja inazungumza katika upande wake na njia yake. Nas'alullaha